Kuna taarifa nyingine kutoka kule kule wilayani Tarime. Hii taarifa ambapo mwenyekiti wa kitongoji cha Majengo Mapya wilayani Tarime, Silas Nyamuhanga mwenye umri wa miaka 46 anashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum Tarime Rorya kwa tuhuma za kumpiga na kumjeruhi mhudumu wa baa ambaye jina lake limetajwa anaitwa Jennifer Shaban.
Mm. Mm.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa kamanda wa polisi wa kanda hiyo Maki Njera amesema chanzo cha tukio hilo ni mhudumu huyu huyo mtuhumiwa kudaiwa shilingi 24,000 alizokunywa pombe katika baa hiyo, ambapo mtuhumiwa alimuhadaa mwanamke huyo na kumpeleka nyumbani kwake ili akamlipe. Badala yake alimfungia ndani ya uzio na kuanza kumshambulia.
Eh.
Yaani pombe amekunywa baa, alafu malipo yanaenda kufanyika nyumbani.
Eh. Eh.
Mm.
Kuna malipo au kuna kulipa?
Yaani hapo mimi hainiingia akilini hata kidogo.
Eh, hapo
Wewe umeenda baa, maana yake umeenda baa pale kwa lengo la kufanya nini?
Lazima ina fedha
La kunywa. Lazima uwe na fedha mfukoni kwamba mimi nitakunywa kiasi fulani.
uwe enda yako. Eh.
Hauna, unaondoka. Au kama umeona imepungua hela, unaenda nyumbani peke yako, alafu unarudi, unaendelea kuja,
peke yake.
Unajua gani? Hizi baa jamani, sisi wadau wa baa huwa tuna mipango yetu Eliza.
unaendelea kunywa. Eh? Sasa eh.
Okay.
Sisi wadau wa baa huwa kwanza kuna baadhi ya wahudumu wa baa huwa asipomwona fulani kama hajafika huwa
Okay.
Mm.
anajisikia mnyonge sana.
Eh.
Sisi tukiingia baa huwa mara nyingi tuna ile tabia kuzungusha.
Mm.
Alafu tunaweka sasa, hujatingisha kama imekwisha.
Okay. Okay.
Mhm.
Alafu fulani mbona mmekuwa mnyonge leo vipi?
Mm.
Yeah.
Na kuachia kwanza kodi ya meza.
Mhm.
Sasa yale mazoea yakionekana, ipo siku nyingine naweza kaa nakunywa, basi wewe kunywa tu, tunakufahamu ni mdau wetu, utatulipa tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naweza kaa nakunywa pale baa
Oh.
Mm.
mpaka laki na nini.
Mm.
Kesho kesho kutwa kwenye daftari limeandikwa nikipata pesa naleta.
Mm.
Sasa yale mazoea Eliza mimi na wewe kama uniamini basi twende nyumbani nikakulipe.
Mm. Mm.
Sasa utachukua yale mazoea ya nyuma kwamba huwa tunafanyaga hivi, tumemzoea.
Mm. Si nimemzoea. Mm.
Ukienda kule ni kipondo mitama juu.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo baa nyingi ukiangalia kuna wahudumu wa baa wengi wana wateja wao ambao wamewazoea, na kuna wakati mwingine mpaka anampigia simu fulani, vipi leo unaumwa?
Mm.
Hauji?
Ah, uji kama una kitu njoo tutakukopesha bwana.
Aya.
Goja, au ni wateja wao wa pombe, lakini pia ni wateja wao. Wateja mara mbili.
Wateja wanaitwa.
Iko hivi, inawezekana pia ni hapana, inawezekana
Oh. Haiwezekani kawa wateja mara mbili.
Inawezekana.
ikawa ni mteja mara moja, lakini sasa kwa yale mazoea, kwa sababu mimi hapa yule nimeelewa, huyu akija labda mimi namhudumiaga
Umeelewa lakini? Okay.
Na mnagombania kwa sababu sio mteja wako huyo wewe.
na kwa sababu inawezekana kila mmoja anatamani auze. Sasa kama mteja wake hajafika, yule mteja wangu yule ndo mimi tena akifika pale anasema fulani anihudumie.
Na huwa ana change huwa hapendi kurudishiwa yule.
Ehe.
Bwana, shukrani sana. Jumatano leo tarehe 28 mwezi wa pili, tukushukuru sana kuweza kuungana na sisi pamoja, wewe ambao umetusikiliza kupitia radio mtandao, Radio Box, MyTuner, MyTuneIn, Radio Ganded, Zen FM, na wewe ambao ulikuwa unatusikiliza kupitia 90.1 Voice FM, Radio Songwe, Mbeya, Katavi, Tabora, Kigoma pamoja na Rukwa, Sumbawanga, Tanzania. Mimi ni mkurugenzi wa Mito na Baraka, naitwa Nabii Isaya. Nilikuwa na Queen of Voice Drive anaitwa Elizabeth Njau pamoja na Brother Mani. Kesho ni siku ya Alhamisi, tutakuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kujumuika pamoja kupitia matangazo ya jioni kwenye meza ya Voice Drive. Salia papo.